Kwenye hilo lililofanyika, nimeongea hata na viongozi wengine kabisa wa CCM, hata tumemwona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amesema jamani, tusifanyiane hivi. Yeye mwenyewe katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini yule aliyefanya kazi ameteuliwa na serikali ya chama chake, hakumlaani.
Akiwa kwenye mkutano wa hadhara
Ungeona Sugu alivyoumizwa. Wewe kweli unaweza ukawanyanyasa watu waliouawa, waliopigwa marisasi kama kina Tundu Lissu, na mpaka leo hakuna aliyekamatwa kwa kumpiga risasi. Nchi inakoelekea ni kubaya, ni kubaya kwa kweli. Kwa sababu tunapoacha kuheshimu uhai wa mtu, haki ya uhai wa mtu, tunapoacha kuiheshimu. Tumeona listi ya watu waliopotea juzi, listi ndefu, watu sijui zaidi ya 60.
ile imetolewa na TLS.
Ndio watu wamepotea. Beni Saanane yuko wapi? Hatupewi jibu lolote. Kijana yule aliyekamatwa huko sijui Katavi,
Sativa
hatuoni mtu anayewajibishwa. Wakati tunaambiwa ametolewa nyumbani kwao akaenda mahali fulani, huko alikwenda wale kwa nini wasiwe na majibu, huyu kijana alifikaje Katavi? Hatuoni ikichukuliwa hatua. Sasa tunajiuliza nchi tunaelekea wapi? Na unyama huu umeanza baada ya 2015. Sasa tunaelekea wapi? Wakati tunapigania uhuru watu wa kupotezwa walikimbia nchi, kina Kambona, kina nani, kina nani. Lakini Tanzania sasa hivi watu kupotea. Vijana wanaona kweli nchi yao, kwa sababu akiongea tu tofauti, yule kijana aliyechoma picha ya rais tunaambiwa naye haonekani, sijui ni kweli au si kweli. Lakini angalia yule kijana aliyechoma picha ya rais alivyochangiwa. Na wewe ukiwa kiongozi wa umma, na sidhani kama rais amesema yule kijana awekwe ndani, ni kwa amevunja sheria kadiri ya wale walioamua. Lakini kila mtu katika, ukiwa public figure unaambiwa wewe ukiwa public figure ni kama mcheza mziki, umesimama kwenye stage juu, mtu anaweza akakuangalia anavyotaka kwa engo yoyote. Kwa kiongozi wa umma unakuwa tayari kwa lolote, na watu wanaelewa kwamba kiongozi wa umma lazima awe tayari kuwa criticized. Kijana hariziki kwamba hana ajira, anateseka. Anayetoa ajira ni nani? Kwa akili zake na kuelewa wake, labda yeye ameona ni rahisi. Tumeona nchi za Marekani, mbona wanachoma picha, wanachoma bendera, wanafanya nini? Sio vitu vizuri. Na sisi viongozi wa dini ndio tunapiga vita. Nasema acheni matendo haya, ongea, usifanye tendo hili linatoa picha mbaya. Lakini bado ku criticize au kuisema serikali sio kosa, kwa sababu kama inatenda tofauti na ulivyotaka lazima uiambie kwa lugha unayoona inafaa na inaruhusiwa kisheria. Sasa yule kijana leo tunapoambiwa naye hayupo, mtoto mdogo kama yule miaka sijui 25 sijui 20 ngapi, unajua hizi nchi tunaenda wapi? Kama amekosa simchukue taratibu zingine tena. Kama unataka kumweka ndani, angalia watu walivyomchangia yule mtoto. Ndani ya masaa hela zote zimepatikana. Serikali inapaswa kujiuliza, tunavyoenda tabia yetu si nzuri. Watazimazima kipindi fulani, lakini kuna kipindi hawatazima. Chimbuko ni wazi ya watu wachache kuzani ni wao tu wana dhamana ya kuiongoza nchi, na ni wao tu ndio wenye uwezo wa kuiongoza nchi, na ni wao tu ndio wanaofaa na wengine wafai. Namba moja. Namba mbili, uchu wa madaraka. Namba tatu, masilahi binafsi ya kiuchumi ya wale wanaotawala. Tumeongelea swala la bandari, lakini ukiangalia mlolongo wa watu wanaoshikamana na hiyo kampuni iliyopewa dili, wapo wengi humo. Sasa wale hawezi kuipiga ile kampuni, na wakati watu wanalalamika. Ukiona sasa hivi tulisema madini yakae kwenye mbuga za wanyama tusiyaguse, sio kwa kuna madini mengine yako kwenye maeneo mengine ya msingi ambayo serikali za wakati ule ziliona, tunasema haina muhimu yoyote, lakini viliwekwa kwa ajili ya vizazi vijavyo. Hii nchi ina historia ndefu kuliko maisha yetu ya muda mfupi. Kuna vizazi vitakuja miaka milioni 1 ijayo huko. Sasa uchu wa madaraka, uchu wa utajiri, masilahi binafsi kuliko kuweka masilahi ya nchi na vizazi vijavyo, ndio unafanya tuharibu nchi. Hayo ndio mimi ningeyasema.
tumalizane.
Na vile vile mwisho wa siku ni kukosekana kuheshimu utawala wa sheria. Kuelimishana, mimi nadhani ni kuelimishana, na tulikokuwa tunaelekea ni kuzuri. Tuheshimu ushindani wa kisiasa kwa njia ya vyama vingi, ndio Tanzania ilivyo. Vinginevyo hataki turudie ujamaa wetu wa kisoshalisti kabisa. Nchi ni ya itikadi moja, zidumu fikra sahihi za mwenyekiti. Turudi kule. Tukirudi kule, nchi itaenda vizuri.
Zidumu fikra za Mwalimu.
Kabisa kabisa kabisa. Tukirudi huko tutaenda vizuri.
Unadhani inawezekana tena kurejea?
Haiwezekani, kwa sababu wao wenyewe sasa hivi wamejilimbikizia mali, wengine ni matajiri kuliko mikoa. Mtu ni tajiri kuliko Yaani bajeti ya mkoa au bajeti ya wizara, kuna mtu ana utajiri kuliko bajeti ya wizara, mtu mmoja huyo nchi hii.
Unamaanisha nini?
Na kuna mtu hana ada ya mtoto ya kulipia 70,000 A level.
Sasa maisha yake binafsi. Hayo si maisha yake binafsi lakini. Padri,
Ni Aisha ameupataje utajiri huo? Kama mshahara wako tunaufahamu na shughuli zako tunazifahamu, umekuwaje tajiri kiasi hiki ndani ya muda huu? Sababu hamna. Hata tuliwekaga sheria zamani, kila mtu ataje mali zake anapoingia madarakani na hivi na vile. Sasa unajiuliza, sasa utajiri wanautoa wapi haraka hivi? Unafanya biashara gani? Ulikuwa mfanya biashara gani kabla ya hapa? Umekuwa kuwaje tajiri ndani ya muda mfupi hivi?
unataka kusema tuanze kuangalia historia ya watu kabla ya kuingia kwenye viti, kwenye ofisi za umma.
Kabla hujaingia kwenye ofisi za umma lazima utaje utajiri wako na uwe tayari watu wafuatilie. Ndio taratibu za kisiasa.
Ingawa tuna tume ile inaitwa ya maadili.
Basi tatuambia huyu hao waliotajirika hivi.
Wanawasilisha akasema kuwekwa hadharani ndio tatizo.
Hapana, kama wanasema waweke hadharani, kama watu wanauliza kwa nini wewe umechaguliwa kuwa mbunge tu leo hii wewe ni bilionea. Sasa waeleze kwa nini inatokea hivyo. Waeleze watu wajue, watu waondoleni watu mashaka, wapeni taarifa. Wapeni watu taarifa. Hiyo ndio kinatakiwa. Kwa hivi mimi ningesema kwa kweli kinachohitajika sasa hivi ni watu kurudi kwenye utawala wa sheria, kuondoa huo uchu wa madaraka, kuzani wewe unafaa tu kuwa diwani, wengine wafai. Umeongoza mihula sio mitatu minne, sasa waachie na wengine. Vijana kwa mfano sasa hivi hawezi kuanza kumgombeza mzee kwenye mtaa au akina mama wanaonyimwa madaraka wanataka kugombea, lakini kwa sababu yuko mzee fulani huwa hatoki pale. Sasa kwa sababu tumejenga utamaduni wa kung'ang'ania madaraka na wale walioko kule, tunachelewesha maendeleo. Vijana wamesoma, wana fikra za kisasa nzuri, wanaweza wakaongea na vijana wenzao, na vijana wenzao wanaweza kawa challenge wakiwa kwenye madaraka. Na kwenye hilo lililofanyika, nimeongea hata na viongozi wengine kabisa wa CCM, hata tumemwona katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amesema jamani, tusifanyiane hivi. Yeye mwenyewe katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini yule aliyefanya kazi ameteuliwa na serikali ya chama chake, hakumlaani.
Akiwa kwenye mkutano wa hadhara
Ungeona Sugu alivyoumizwa. Wewe kweli unaweza ukawanyanyasa watu waliouawa, waliopigwa marisasi kama kina Tundu Lissu, na mpaka leo hakuna aliyekamatwa kwa kumpiga risasi. Nchi inakoelekea ni kubaya, ni kubaya kwa kweli. Kwa sababu tunapoacha kuheshimu uhai wa mtu, haki ya uhai wa mtu, tunapoacha kuiheshimu. Tumeona listi ya watu waliopotea juzi, listi ndefu, watu sijui zaidi ya 60.
ile imetolewa na TLS.
Ndio watu wamepotea. Beni Saanane yuko wapi? Hatupewi jibu lolote. Kijana yule aliyekamatwa huko sijui Katavi,
Sativa.
hatuoni mtu anayewajibishwa. Wakati tunaambiwa ametolewa nyumbani kwao akaenda mahali fulani, huko alikwenda wale kwa nini wasio na majibu, huyu kijana alifikaje Katavi? Hatuoni ikichukuliwa hatua. Sasa tunajiuliza nchi tunaelekea wapi? Na unyama huu umeanza baada ya 2015. Sasa tunaelekea wapi? Wakati tunapigania uhuru watu wa kupotezwa walikimbia nchi, kina Kambona, kina nani, kina nani. Lakini Tanzania sasa hivi watu kupotea. Vijana wanaona kweli nchi yao, kwa sababu akiongea tu tofauti, yule kijana aliyechoma picha ya rais tunaambiwa naye haonekani, sijui ni kweli au si kweli. Lakini angalia yule kijana aliyechoma picha ya rais alivyochangiwa. Na wewe ukiwa kiongozi wa umma, na sidhani kama rais amesema yule kijana awekwe ndani, ni kwamba amevunja sheria kadiri ya wale walioamua. Lakini kila mtu katika, ukiwa public figure unaambiwa wewe ukiwa public figure ni kama mcheza mziki, umesimama kwenye stage juu, mtu anaweza akakuangalia anavyotaka kwa engo yoyote. Ukiwa kiongozi wa umma unakuwa tayari kwa lolote, na watu wanaelewa kwamba kiongozi wa umma lazima awe tayari kuwa criticized. Kijana hariziki kwamba hana ajira, anateseka. Anayetoa ajira ni nani? Kwa akili zake na kuelewa wake, labda yeye ameona ni rahisi. Tumeona nchi za Marekani, mbona wanachoma picha, wanachoma bendera, wanafanya nini? Sio vitu vizuri. Na sisi viongozi wa dini ndio tunapiga vita. Nasema acheni matendo haya, ongea, usifanye tendo hili linatoa picha mbaya. Lakini bado ku criticize au kuisema serikali sio kosa, kwa sababu kama inatenda tofauti na ulivyotaka lazima uiambie kwa lugha unayoona inafaa na inaruhusiwa kisheria. Sasa yule kijana leo tunapoambiwa naye hayupo, mtoto mdogo kama yule miaka sijui 25 sijui 20 ngapi, unajua hizi nchi tunaenda wapi? Kama amekosa simchukue taratibu zingine tena. Kama mlitaka kumweka ndani, Angalia watu waliomchangia yule mtoto, ndani ya masaa hela zote zimepatikana. Serikali inapaswa kujiuliza tunavyoenda tabia yetu.